Hajatoka bado ndani ya kawaida. Unapokubali kutoka ndani ya kawaida, Mungu naye atakutoa ndani ya kawaida. Unapohitaji mume wa juu, jitahidi kwanza utoke mkawaida. We mtu ambaye hauna hata baskeli, unatamani Mungu akuletee mume wa gari, unafikiri utamtoa wapi? Inabidi ununue kwanza gari yako. Wakati utanunua gari yako, mkipaki nyote Mlimani City, wala pale ambapo utapaki mwingine naye atakuja kupaki pale. Sasa wewe uliingia kwa mguu, hauna sehemu ulipaki, mwingine alipaki mahali, mtakutanana wapi na wapi? Kama unataka vilivyo juu ya kawaida, we toka kwanza mkawaida, nunua ya kwako. Kule kwenye mko mnatembezea barabarani, pale ambapo utakapopaki ndipo yule mwenye gari na atakuja. Unahitaji upate bilionea, wewe una shilingi ngapi? Mtakutanana wapi na bilionea? Ndio maana kama unataka upate vitu vya juu, we toka kwanza chini, jifunze kutoka chini. Kama unataka upate vitu vyema, jitahidi kwanza na uwe mwema. Hakuna siku Mungu anaweza kaunganisha malaika pamoja na shetani. No, toka kwanza mkawaida, kuwa kwanza mwema ili Mungu alete mchumba mwema. Kuwa kwanza mwema ili Mungu alete vitu vilivyo vyema kwako. Hasa hautakuwa shetani, hautakuwa na roho mbaya, hautakuwa mwenye uso mbaya. Sasa unatamani upate mtu mzuri, unatamani upate mume mzuri. Hapana, Mungu hawezi akafanya kosa ile ya kuunganisha malaika wake pamoja na shetani. Ndio maana kama unataka upate vitu vilivyo juu ya kawaida au vilivyo vizuri, jitahidi kwanza ujitengeneze wewe mwenyewe ndani. Jitengeneze kwanza maisha yako. Unahitaji mtu ambaye ni msafi, japo wewe ni mchafu. Anza kwanza kuwa msafi wewe. Baada ya Mungu kuona kwamba umekuwa msafi, na atakuletea watu wasafi mbele yako. Unatamani upate uwe mwanabiashara mkubwa sana, lakini akili ya utumiaji huna. Anza kwanza kuwa na budget. Anza kuwa na ile nia ya kusema nipange budget zangu hivi. Mungu akiangalia upo vizuri kwa hesabu, atakufanya bilionea, lakini hautakuwa mtu ambaye hauna malengo. Sasa unatamani kesho bilionea, ni jambo ambalo haliwezi likawezekana. Kama unataka utoke ndani ya kawaida, na wewe toka kwanza ndani ya kawaida. Marafiki watakaokuja kwako ni wale ambao wanaendana na ile tabia ulionayo, ni wale ambao wanaendana na hadhi ambayo ulionayo. Lakini unapobadilisha marafiki, kukamata marafiki wa maana ambao wapo serious, vitu vizuri pia vinaweza vikashuka kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu akutendee miujiza. Hii ni ya kwanza, kesho tunaendelea na ya pili, na neema ya Mungu itazidi kusimama na Mungu azidi kukubariki. Acha nikuombee Mungu. Mtakatifu Mungu wa milele, kuna mtu amesikiliza somo hili, acha ubariki maisha yake, acha ubadiliki kila kitu. Kwa jinsi anavyotoka ndani ya kawaida, ndivyo Mungu nayo mtoe ndani ya kawaida. Katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana.